Anayegombea nafasi ya kisiasa anataka kuwa rais wa nchi ya kibepari, ni sawasawa ni nchi za kimagharibi, Marekani na wenzake, au hizi ambazo zinaiga mfumo ule wa kiliberali wa kibepari. Unapofikia wakati wa kampeni sasa, ni uchaguzi mpya, lazima wawe na pesa. Jamani, nyinyi si mnafahamu watu wanagombea udiwani tu na ubunge wanauza mali zao kwa ajili ya kampeni. Kama huna pesa unaweza kuingia? Huwezi. Na pesa ima za kwako au kaazime, kuazima au kupewa, sio eh? Na atakayekupa hakupi bure, amewekeza. Kwa hiyo sisi tukikwama na umefikia muda wa uchaguzi, utawaambia jamaa, nawaita kikao, jamaa, muda umefika, si mnajua tena tunahitajia bilioni 3, lakini tulizokuwa nazo ni moja tu. Sasa vipi? Hawa lazima waseme kwamba tutazitafuta, tutazileta, sio? Wakishazileta na wao wamewekeza. Kwa hivyo serikali sio adui ya matajiri, ni rafiki, kwa ile imani ya trickle down effect kwamba hawa ndio walipa kodi wakubwa, na wakilipa kodi zitashuka chini kwa middle class na lower class. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Kwa hivyo kama ni rais anataka kugombea urais Marekani, nyuma yake hakuna watu wenye uwezo na yeye hana uwezo, huyo hafiki mbali. Lazima nyuma yake kuna watu, sio? Na hawa watu waliokuwa nyuma wanaitwa malobisti. Wale ndio wana influence nini, decision making, maamuzi mengi wao ndio wanayapitisha, hawa ni watekelezaji. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Sasa katika hali kama hiyo, mjadala uliokuwepo sasa hivi duniani kwa vijana wetu waliosoma hapa na washauri wakasome kwamba hii trickle down effect imefanya kazi kweli. Mjadala uliokuwepo ni kwamba imeshindwa kufanya kazi. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kodi za dunia hazijaweza kuondosha umaskini wa watu wa chini, bali zimetengeneza ndoa baina ya serikali na watu wakubwa, na zikizidi zaidi zitaifanya serikali iwe tajiri, lakini wananchi maskini. Ndio maana nchi kama Marekani ni nchi tajiri, lakini kuna maskini wengi, wananchi tena si wahamiaji. Tatizo lao kubwa namba moja ni makazi,